Moja Simba walisaini wachezaji wawili, walimsaini Oura, wakamsaini na yule Mkongo Brazzaville, yule kiungo yule ambaye
Bonese. Ah, okay.
I am Anicet Oura, Simba new player.
nimemtaja jana, namba 10 huyo.
Simba you give me
Ambaye amehusika kwenye hili deal ni Zambro Traore.
Azam bro.
Zambro Traore ambaye ni wakala wa Stephane Aziz Ki, Aubin Kramo, Chamou Karaboue,
Ambaye ni
Yao Kouassi, hata Pacome.
ya Okwasi, Pacome, yes, hata Oliver Tule, ya huyu beki mpya wa Simba Oliver Tule pia yeye ndo
Guede,
Aua pia.
Guede pia nadhani.
Aua.
yeah, Joseph Guede, Jean Charles Ahoua, Anton Trabi, Trabi pia amemleta yeye, Diomande pia wa nani, kwa wachezaji wengi
Jean Charles Ahoua pia, hata Shamu mchezaji wake pia.
Anawasimamia wachezaji wengi sana kutoka West Africa.
ambao Cote d'Ivoire, yeah, Cote d'Ivoire zaidi na Burkina Faso. Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye academy ya Africa Sport ya pale Cote d'Ivoire, sehemu ambapo pia Pacome Zouzoua amepita na wachezaji wengi wamepita, lakini baadaye alipata transfer ya kwenda Europe na kwa bahati mbaya mambo ya kwenda vizuri, akawa amerudi tena nyumbani akajiunga na klabu ya ASEC Mimosas. Msimu ambao ameingia msimu uliofuata Pacome naye pia alitoka African Sport baada ya mambo Ulaya kukataa, naye akajoin pale. Kwa alikuwa kwenye kikosi kimoja. Na wakati wanakuja Tanzania ule msimu wa 21 22 ambao walicheza na Simba, Simba akishinda goli 3-1. Nakumbuka bao la Simba lilifungwa na Papios Mansako.
Yes.
And then Stephane Aziz Ki akachomoa, John Raphael Bocco alifunga, sikumbuki na mwingine aliyefunga, sio alikuwa Muhilu, sio alikuwa nani, mtanikumbusha vizuri.
Alikuwa Yusuf Mhilu nafikiri.
Alikuwa Muhilu eh? Simba alishinda 3-1. Ni mechi ambayo Anicet Oura alicheza vizuri sana na alimpa wakati mgumu sana Zimbwe kwa upande wa Simba, na alicheza dakika 82 kwenye huo mchezo. Kwa maana alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza. Winga moja anapiga Aubin Kramo, winga nyingine anacheza Anicet Oura, Stephane Aziz Ki,
Alafu Shimoni Aziz Ki, alafu mbele pale kuna mtu anaitwa Karim Konate.
Karim Konate ambaye alienda Ulaya.
Sazbal.
And then nyuma yao kuna Aka, moja kati ya viungo wazuri sana, na Suleiman Coulibaly ambao walifanya vizuri sana wakiwa kwenye kikosi cha ASEC Mimosas.
Huo ulikuwa msimu wa 21 22.
21 22.
Msimu wa 21 22 alikuwa kina Mohamed Zograna.
Hapana.
No, alikuwa yani kwenye hicho kikosi cha kilichoshiriki mashindano ya
Msimu uliofuata.
Shirikisho.
21 22 alikuwepo, na zile mechi za hatua ya makundi alicheza zote na alicheza dakika 90 kasoro kuna mechi mbili dhidi ya ile US Gendarmerie alicheza dakika 70 70 ya kumaliza zote 90, lakini alikuwa ni starter kwenye hicho kikosi cha msimu huu, na hata takwimu ukiziangalia ama ukiangalia unaweza kuona kwamba alikuwa, na ndio maana hata kwenye hiyo mechi watu wanamkumbuka. Nadhani watu wanakumbuka sana bato yake na Zimbwe pembeni.
Yeah.
Ah, no, simuongelei huyo Anicet. Nilikuwa nasema hiyo generation ilikuwa kina Zograna, yeah.
Unamzungumzia Mohamed, uwepo wa Mohamed Zograna. Yeah, alikuwepo Mohamed, Karim Konate, Coulibaly Sulemane.
Zograna kwenye hicho kikosi alikuwepo,
Alikuwepo ndio.
Wakina Kwasi.
lakini alikuwa mara nyingi alikuwa anaanzia bench.
No, ile mechi alianza ya Simba.
Ile alikuwa anaanza, asilimia kubwa alikuwa anaanza.
Mechi ya Simba alikuwepo.
Zograna alianzia bench.
Alianza hiyo mechi. Ile mechi alianza.
Labda mnazungumzia nyumbani, lakini ya Dar alianzia bench.
Mohamed alianza kwenye hicho kikosi.
Alicheza karibia mechi zote kwenye mashindano.
Mohamed Zograna. Alianza ile game. So ni mchezaji ambaye alikuwepo ASEC kwenye kikosi cha mafanikio tunakumbuka dhidi ya Simba, na alicheza vizuri sana kwenye ile game. Nakumbuka kuna run moja alifanya dhidi ya Zimbwe, Zimbwe akalala chini. Na kwenye ile mechi ukienda kuangalia takwimu alikava kilomita 11 ndani ya dakika 82. Ina maana work rate yake iko juu sana. Mchezaji ambaye anaweza kukimbia kilomita 11 kwa dakika 82 sio mchezo kwenye game moja.
Ndio.
Means fitness yake ilikuwa iko juu sana, lakini work rate yake ilikuwa juu sana. Na anasifika zaidi kwa kuwa winga ambaye tunasema ni mlipuko. Yani ana kasi kweli kweli.
Explosive.
Anakimbia kweli kweli. Na baada hapo alienda kwa mkopo kwenye timu moja ya Qatar. Alienda kwa mkopo. Baadaye ndo akapata transfer ya kwenda kwenye klabu moja ya Finland. Sasa Finland bwana pale ameingia mwanzoni mwa msimu huu, kwa maana ya mwezi wa 8 ndo alisajiliwa.
Ndio.
Amesajiliwa akaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, akacheza mechi 5 za kwanza dakika zote 90. Yani alikuwa anazima anamaliza.
Okay. Ndio.
Kilichokuja kutokea, alipata injury mbaya sana ya kifundo cha mguu. Ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 9.
Kwenye mechi dhidi ya Inter Turku.
Inter Turku, yeah, aliumia akapata injury mbaya sana.
Ndio.
Baada ya wiki moja na nusu injury yake ilionekana kuwa mbaya zaidi, akaenda kufanyiwa upasuaji, na ripoti ya madokta ilikuwa inakadiria mchezaji atakaa nje kwa mwezi mmoja na nusu mpaka mwezi mmoja na wiki moja, mwezi mmoja na nusu.
Ndio.
Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mwezi mmoja na nusu umekata, mchezaji bado hajapona. Miwili, mchezaji bado hajapona. Mitatu, mchezaji bado hajapona. Minne, watu ikabidi waachane naye Januari hii. Kwa hiyo Simba wamemsaini huyu mchezaji kama free agent, kwa maana klabu yake ya Finland imemvunjia mkataba baada ya kuona jeraha limekuwa ni changamoto.
Ah, okay. Alipona.
Sasa kocha mkuu wa Simba, kwa sababu alifanya naye kazi pale Stellenbosch, yes, akawaambia viongozi wa Simba kwamba nahitaji kufanya kazi na huyu mchezaji kama ilivyokuwa kwa Oliver Ture yule center back ambaye wamemsign.
Stellenbosch.
Kwa hiyo Simba wakaenda kumpata mchezaji ambaye amevunjiwa mkataba. Sasa mimi binafsi, kwa watu wa karibu ambao nimezungumza nao ambao wana na hizi data sizungumzi, ni vitu ambavyo nimefanya research kwa watu wa karibu.
Unazungumza kitu chenye una uhakika.
Kama Simba watafanikiwa kumpata Anicet Oura ambaye yuko fit, then wamepata mchezaji mzuri. Lakini question mark ni injury kubwa ambayo ameipata na hajacheza mechi ya ushindani toka tarehe 13 mwezi wa 9. Na jaribu kupata wasiwasi kwamba ni mchezaji mzuri ambaye amewahi kufanya vizuri, lakini hili jeraha limekuwa ni jeraha la namna gani mpaka timu yake imemvunjia mkataba baada ya miezi 5. Na najaribu kuwa na huo wasiwasi. Mistake ambayo Simba amewahi kuifanya kwa Aubin Kramo kwa kumsaini akiwa na injury, mistake ambayo Simba wameifanya kwa Bajaber kumsaini akiwa na injury, mistake ambayo Simba wamewahi kufanya kwa Junior Lokosa kwa kumsaini akiwa na injury, hata Sawadogo.
Hata sasa wadogo alikuwa achezi sijui huko.
Na mbaya zaidi, nimewahi kumsikia yule jamaa waliyemfukuza yule chief scout wa Simba, yule mzungu, anasema yeye aliona Sawadogo ni mchezaji mzuri, lakini hakujua kama alikaa nje kwa muda mrefu. Napata wasiwasi kidogo kutokana na hiyo situation kwamba Simba asije kuwa amerudia mistake, but kama mchezaji watakuwa wamejiridhisha kwamba amepona na yuko fit, watakuwa wamepata mchezaji mzuri.
No, issues za injury nadhani ni issues za kawaida kwa wachezaji wote, na leo hii ukiangalia katika timu zote kubwa yupo mchezaji au wachezaji wawili ambao unaamini katika kipaji chake, lakini you have to be patient with him. Ukienda Azam pale kuna mtu kama Adolf Mtasingwa amekaa nje ya uwanja muda gani?
Muda mrefu sana.
Lakini kwa sababu ana imani na kipaji chake, yani wanajua kwamba bwana huyu mtu atakuwa sawa tu.
Ni watu gani?
Azam, nimekutolea Azam kwa Mtasingwa. Ukienda Yanga pale, twende taratibu, twende taratibu.
Lakini
Ukienda Yanga pale kuna Yao Kouassi amekaa nje ya uwanja kwa muda gani?
Kwa muda mrefu.
Na anarudi watu wako excited kwamba bwana jembe limerudi. So it cannot be any different kwa mchezaji kama huyu Ahoua.
Mimi nilikuwa nakuingilia hapo kamanda kwa sababu sikiliza, kwa sababu pointi ya msingi iliyokuwepo ni kwamba hawa wachezaji unaotolea mifano wamekuwepo kwenye timu, wameumia wakiwa ndani ya timu.
Hapana, hujaniingilia. Yeah.
Hii ni dirisha dogo.
So what is so weird about mtu kuumia akiwa Finland?
No, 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 no.
Kwa sababu kuumia ni kuumia tu.
Yaani huyo dirisha hili unaenda kumsajili mchezaji aje akusaidie. Yaani unaenda kumsajili mchezaji ambaye yuko active, anacheza aje akusaidie.
Yeah. Yeah.
Wewe unaenda kumchukua mchezaji ambaye hachezi, hajacheza kwa muda mrefu na unasikia swala la injury information zake.
No, sio kwamba no, it's kwanza kabisa mimi sijui tuna categorize vipi muda mrefu, kwa sababu kuna wachezaji hawana injury lakini hawajacheza for longer than huyu Anicet. Kwa sababu mara ya mwisho amekuwa inactive toka tarehe 13 mwezi wa
Mfano.
Mwezi wa 9.
9. Sawa. Tarehe 13 mwezi wa 9 mpaka leo is barely 3 months tu. Sawa. Yao Kouassi has been out for longer.
Yaani hoja yangu
Mtasingwa has been out for longer.
Miezi 4, miezi 4 na nusu.
kamanda, hoja yangu hapa ni kwamba huyu mchezaji akija akicheza, mfano kama mchezaji umemsajili akaja akaumia ndani ya club, ni rahisi tukasema labda club inamvumilia. Simba walimsubiri huyo Aubin, Simba si walimsubiri sana.
No, yani mimi sijui, forget about hizo past scenarios. Hebu tuzungumze mambo ya sasa hivi kwamba what is so weird about injury kuwa imetokea nje ya Simba vis-a-vis labda mtu ambaye kaumia akiwa Azam na mtu ambaye kaumia Yanga.
Yaani Simba wanakwenda kumchukua mchezaji ambaye hawana.